Wacha tuone nani mdeadly, wewe ama Jehova. Ule alikupatia. Hiyo ni kugonga God. Wewe ukienda kwa duka unataka kubuy Samsung Fold uuziwe Oppo, umegongwa. Ukweli, si ndio? Unataka kubuy Samsung ama S23 alafu upatiwe Redmi, umegongwa. Ukweli umegongwa. Nyinyi ndio mnauzia, mnampatia Mungu Redmi. Nyinyi mmesahau kule zile maombi Mungu amewajibu na kule Mungu aliwatoa. Kasi yeye ungekuwa ushago wewe na huyo kazini yako mwingine. Siku hiyo kwa hiyo interview, kama si wewe ulichukuliwa, kama God angekubali wewe uchukuliwe kwa hiyo interview, wewe ndio ungekuwa ushago na huyo kazini yako. Ukingoja watu wa Nairobi wakuje Kristi wakuonea macho. Na saa hii juu Mungu alikufungulia mlango, akakulambisha ka kitu ukaingia, ukakuwa sasa wewe ndio kusema mpaka unaenda kaushago kupatia watu ya macho. Umesahau wewe. Wewe sijui wewe ni mdeadly. God alikupatia na ulikuwa umelia hapa kwa hiyo altar ukiambia Mungu, mimi ukinipatia Jehova, ukinipatia Jehova, nikichukuliwa tu kwa hiyo interview Jehova, when that tender goes through, Father, in the name of Jesus, Mandera itaokoka. Hiyo Range Rover yako haijawahi pita Naivasha. Wacha nikwambie, unaweza nyorosha binadamu, lakini huwezi nyorosha Mungu.